Guys, what did we just watch? I mean, let's say politics scandal, hakuna siasa, nothing was actually happening. What was that? Make me understand what triggered the bullet. Okay? We want to be in this guy's shoe. What triggered the bullet? There was no reaction, no altercation, no resist of arrest. What triggered the bullet? Like, hiyo hasira ilitoka wapi? Hiyo ni nini? Ya ukweli, ya kweli. Yani, let's be, yani, hiyo ni nini? Kuna point watu wa Marungu wameterrorize wasee hiyo town mbaya. In fact, it was robbery with violence. Hiyo ndo time ningesikia hata kuna mtu amepepetwa, we would be talking a different story. Ah, watu walikuwa wapi hiyo time yote? Watu wanatandikwa hiyo town. Ai.
Yani, sometimes you just sit and wonder. For police to have the impunity to shoot protesters in broad daylight, that means there is somebody protecting them at all costs. Justice for Albert Ojwang, protests in the streets, and then during the protests, you go ahead and shoot somebody else. I have never seen that much excellence in stupidity. And some people are just so stupid. It's excellent. Police who do this to protesters, who end up killing people. You can't live all these years just to excel in stupidity at your age. Did you see how dumb those two look? Like, it's crazy telling somebody stupidity from miles away. I honestly don't think Kenyan leaders are doing enough when it comes to accountability side ya police. Wanataka kuniambia hii Kenya, au ma leaders wote wanakanga chini wakiwatch kenye police wanadu and they're just silent. No accountability whatsoever. It's always justice for somebody, justice for somebody. What do the leaders do? Silence. They're waiting to contribute once somebody is dead. Who will hold police accountable for every single thing they do during protests? Yani, kuna watu mi hushangaa. Au umwa kichwa hata kweli? Because hakuna kitu hapa ya kuuma. There has to be something. Panadol wouldn't even work on you because it's working on what? Head is empty. The police are not above the law. The police don't have the right to sentence anybody. Then what's the judiciary system for? Ama courts zifungwe. What we just witnessed is murder in broad daylight, and we need the faces of those two policemen everywhere. So it's justice for who next? During such times, utasikia Kenyan leaders always silent. Kazi tu kupita watu na gari za black. View, view, view. Speedy. What are you so scared of? Scared of the same people that put you in those seats. Gari speed ni 160. And sometimes this country.
Yaani wakuniambia u motherfucker ameshoot tu early tu, yani hivyo tu, yani kinini ki broad daylight. Yani unawezaje nyambishia mjamaa hivyo yani? Unajua mimi sielewi. Okay, swali yangu ni end game ni nini ya hii shughuli yote? End game ya serikali ni nini sasa? Rigathi Gachagua alisema ni aje? Wako hapo hivyo kunyuria wasee. Na sasa naona alikuwa anasema ukweli jo. Utanyambishaje kijana? Mimi nimesikia tu jamaa alikuwa sijui anauza mask. Yenyewe buda ni noma jo. Hey!
Yani gava imeamua tu saa zile vijana wa mtaa wanaweza patiwa kazi. Sasa ile wanasumbua wenzao wakifanya maandamano. Surely na mtaani, yani it is very clear. Hao watu wanaandamana, si watu wametolewa West, Karen, Lavington ama wapi. Vijana wa maandamano wanatolewa mitaani. Maze si poa. Pia si watu wa mtaani pia tuko wajanja. But anyway, najua hamna hiyo punch. Enjoy hiyo punch. Sasa kuna mtu mwenye amepiganishiwa nduthi, nduthi ni alone, anafaa kulipa 380 per day. Mnashoot hadi mtu wa mask. Mask ni weapon. Bomba.
A young man selling some items in town has been shot down by a police officer selling face masks. Madam Speaker, the young man did not run. He was unarmed. It's just worrying. And one of the roles that the National Police Service has to do is to bring our country together. And the greatest threat now we have is when an institution or leadership loses touch with the people they lead. Where I come from, Madam Speaker, we rear cattle. The worst shepherd is the shepherd who cannot look back and see where his cattle is. Let us be careful that we do not lose touch with Kenyans. A good shepherd looks back to see whether he still has his flock. Let us not lose Kenyans in the race of leading Kenya. And specifically for us who are elected on Kenya Kwanza.
Being told is again from Homa Bay and from Suba. Madam Speaker, that is why we must Always stand on principle. Can you imagine if I was speaking here carelessly, saying how it is nice for police to kill people? But I've said the police need to restrain themselves without knowing that this is a person from Suba. Madam Speaker, I want to repeat. It does not matter. And he was selling masks because people are demonstrating. I've actually watched that clip. It is totally reckless and irresponsible what that police officer has done. And they are doing a disservice to this government, because when you make 5 steps forward or 10 steps forward, they take you 50 back. And we need to be moving forward as a country. We can't be moving back all the time. What do I go and tell the Suba people, honestly? I don't know if it's from Suba North or Suba South, but whichever is from Suba. It is unfortunate. And from Homa Bay. Homa Bay, we are tired of mourning. We are dying of natural causes. Even yesterday, I lost my nursery school teacher at Witch. Today, again, we are from the police. Let us die of natural. What? Let us die of natural causes, not being killed. But our police need to restrain themselves as well. Just now, a young man has been shot dead. It is very unfortunate because the police have a higher duty of care. Just the way we as members of parliament, we are abused daily, we are even attacked physically, but we restrain ourselves. When you are given to him who much is given, much is expected. So even if the public goes against you, please restrain yourself. I support.
Sasa tunaarifiwa kwamba idara ya polisi imeagiza kukamatwa kwa afisa wa polisi aliyempiga risasi mchuuzi wa maski katikati ya jiji la Nairobi. Taarifa kutoka kwa idara ya polisi inasema kwamba imeghadhabishwa na tukio hilo la kupigwa risasi kwa raia ambaye hakuwa amejihami. Aidha, taarifa hiyo ya punde zaidi imeitenga idara ya polisi dhidi ya makundi ya watu waliojihami walioonekana wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi. Taarifa hiyo inaongeza kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini wahusika wa magenge hayo.
Alikuwa akachukua simu yangu, alikuwa amechukua simu yangu nikamshika hivi, watu wakamshika nikamchukulia.
So who are these guys exactly?
They are good sent by the Sakaja, Gaucho, and the government. The police have been watching the goons terrorize innocent people. We managed to get one of them, but they're still regrouping. They just beat people up, people who are just minding their business. The police are watching the goons terrorize innocent people. One of them has been caught. He was the one who beat me up and took my phone. But I managed to get my phone back. This is a shameless government. A ruthless, shameless government.
The police have always been the biggest enemies of the Kenyan civilians. There's a reason that they're called police force, because they have a habit of using excessive force on common wananchi. Did you know that the first recorded abduction in Kenya was in 1892? This is when an IBEA official known as Captain Parkes ordered for the arrest of Waiyaki Wahinga for resisting the colonial rule in his region. To make it clear, the IBEA askaris who were told to arrest him were locals, meaning that they were on the side of oppressors against their own people. Can you imagine that? Waiyaki Wahinga was picked up from his home in Dagoretti and taken to Fort Smith, which is now known as Kabete Police Station. If you live in Westlands, then you might know it. He was tied on a flag post, naked, for 2 whole days. He was beaten and beaten and beaten. His head was smashed continuously on the flag post. And when the police realized that he was hurt enough, they put him on a caravan that was headed to Mombasa. He died on the way at Kibwezi, and they quickly buried him. That was 133 years ago, 1892. We are in 2025 and nothing has changed. The police are still using excessive force, abducting and killing. If you want to know more things that happened after independence, kuja show.
Majamaa, sijui kama patai, lakini iko hivyo, wase wa NPS au National Police Service wametoa statement wakasema huyo Fedi mwenye amehusika leo kushoot ule mjasti mwenye alikuwa unarmed akiuza mask pale tao wamemunasa. So mafedi wanasema wameshika huyo mjaste na watampeleka kotiko soon. We jua wanasema sio man man akonditni wameshamunasa. Ni Bulanda hiyo design. Mimi nakwambia ni Bulanda, we jua. Majamaa, niliwaambia kuna malizo kajisunda. Huyo man man ndio huyu ashapatikana. Anajulikana kama Clinton Baraza. Ndio man man sasa. Mimi nakwambia hakuna place man man angejisunda. We jua tumemunasa. Ni Bulanda, anajulikana kama Clinton Baraza, ndio man man tushamround. Ni Bulanda, hii Kenya huwezi ukajisunda. Majamaa, saa zingine kujipendekeza kwa kazi na kujifanya ati wewe ndio man man, unajua kufanyia kazi kushinda kila mtu, inakuwa ni Bulanda. Saa hiyo Fedi mwenye alijifanya yeye ndiye anajua kufanya kazi na akaenda kwa hiyo harakati akashoot Mujaste mwenye alikuwa unarmed. Saa hii pia anataka kukaona. Mimi nakwambia kila mtu anataka kumruka. Hadi ma colleagues wake simu watakataa kushika. Wadosi watamchorea. Kuanzia saa hii ako peke yake, hizo ni zone, ako peke yake. Hivyo ndio kila mtu amemuondokea. Ndio wajaste mjue. Mkipata kazi, fanya kazi pia ukijua kuna anytime hiyo kazi inaweza kutoka. Mimi nakwambia ni Bulanda. Kuanzia saa hii huyo man man anataka kuona moto, ni Bulanda. Watu wanataka kumgeuka, hakuna mtu anataka kuwa associated na yeye. Itakuwa ni Bulanda, itakumchachia. Ha.
And this is not just about Albert Ojwang. Kuna watu 200, 199 wameuliwa na hii serikali. Watu 199 na watu wengine sana wako missing. Wengi sana. So this is not just about Albert Ojwang. Walipa babake, lakini sisi bado tunaumwa. Sisi bado tumejam. Sisi bado tunataka Ruto must go. Ako na kipara lakini lazima Zakayo atashuka.
It's very mandatory, it's very necessary for us to be here today, because if you keep quiet, then you slowly become our neighbors who happen to be Tanzania, where killing an innocent youth is just a norm, it's just another Tuesday. We can't let that happen.
Mimi Gavana Sakaja, today umeharibu kabisa, umelower your dignity kwa watu kabisa, una deploy watu wakuje kupigana na wale waandamanaji, of which is wrong. Wacha watu waandamane, wasiharibu vitu na waandamane na amani. Unatuma watu, wale watu wanakuja kupiga wananchi, wanaharibu vitu. Inasemekana ni wanabodaboda walitumika kuharibu vitu CBD, of which sisi bodaboda hatujatumika. Wale wenye wa bodaboda wako hapa ni wageni kabisa. Wale watu wa wenyeji wa CBD hatujatumika mahali popote. So sisi tusiharibiwe jina na Wakenya wote wajue bodaboda CBD hatukutumika kusuluhisha amani.
I think what is very clear is that politicians have paid goons, and those goons are some of them working with police officers to disrupt peaceful protesters. Up until now, we have always been very safe.
Mbona unasema hivyo?
We've tried to secure businesses, we've tried to secure property, but these goons are now being used by the police officers to chase away peaceful protesters, and this is not right. We are telling Kenyans that sisi hatutakubali kuendelea kukiukwa haki zetu, kunyanyaswa kila wakati. Ndio kwa maana tuko barabarani kutetea haki ya Albert Ojwang na wote wenye wameuawa. So we'll continue to push for this justice until it is done.
Mbona useme hivyo kwamba kuna watu wamelipwa?
Kwa sababu tunawaona hata tuko na habari ambazo mahali walitokea kule Eastleigh South, na ni watu ambao wanapewa pesa, wamepewa vinywaji wengine, na wanajaribu kuharibu maandamano ya amani. Kwa hivyo tunaendelea kusukuma na tunasema haki lazima ipatikane kwa kila Mkenya. Albert Ojwang must get justice.
Now yesterday, I mean, as a human rights activist, yesterday DIG Lagat stepped aside for the probe to continue without him.
Yes. Tunasema stepping aside is not enough.
Okay.
Tunataka ashikwe, tunataka afunguliwe mashtaka na awekwe korokoroni. Haki lazima ipatikane kwa kila Mkenya.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.